Yes, siku ya leo Diamond Platnumz ameonekana kwenye moja ya duka ambalo mara nyingi sana ananunua vitu vyake vya thamani, ikimaanisha cheni, pete na vitu vingine vya thamani vyenye madhahabu mavitu tofauti tofauti. Of course leo kaonekana huko, lakini pia akiwa amechonga kidani chenye sura ya Zuchu kama tu Zuchu alivyofanya kipindi kile, kamsurprise kidani chenye sura yake. Of course unaona hapo hiyo ni nani, lakini pia ameweka na ile herufi Z Zuhura ama Zuchu. Sasa kama mnavyofahamu, kilichokuwa kina trend mitandaoni ni kuhusiana na kuachana kwao. So hili alilolifanya limeibua maswali na mavitu mengi sana yameanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakijiuliza, je, hii ni kuomba msamaha kwa Zuchu warudiane ama ilikuwa ni kiki kama ambavyo ilikuwa inasemekana kwamba walifanya kiki kwa ajili ya kuzima ngoma ya Alikiba, wengine wakidai kwa ajili ya kutafuta kutrendi na kuzungumzia. Of course yalisikika mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na ikapelekea mambo yakawa mengi sana, lakini pia Zuchu aliuma msimamo akidai kaachana na Diamond Platnumz, huku baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wakienda viral na kumtonya Zuchu kwamba hana jeuri ya kuachana na Diamond Platnumz, na kama kweli angeachwa asingekuwa ana react the way ambavyo amekuwa akionekana akireact recently. Cause ameonekana ni mwenye furaha tu licha ya kudai kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na kwamba yupo single. Na wakati huo huo pia Diamond Platnumz akaonekana kuwa mwenye furaha na wala kuonekana kutokuumizwa na kile. Of course pia mpaka alifika hatua akaeleza kwamba yeye na Zuchu kwa hivi sasa ni dada na kaka, lakini leo kamnunulia cheni ya thamani sana ya mamilioni ya pesa, na yote imewafanya watu wahoji, je, ni amefanya hivyo ili kumuomba msamaha Zuchu warudiane ama amefanya hivyo kwa sababu mapenzi bado yapo na siku zote yalikuwepo, ila kilichotokea kilikuwa ni kiki? Yes, watu mbalimbali wametoa maoni yao na nakupa pia fursa wewe ya kutoa maoni yako kuhusiana na hii issue ambayo kwa sasa ina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwako unaichukuliaje hii kitendo cha Diamond Platnumz kununua cheni ya thamani kwa Zuchu? Ni kuomba msamaha ama kilichotokea mwanzo kilikuwa ni kiki? Maoni yako ni ya muhimu, yaandike hapo chini na nitapita kuyasikia. Endelea pia kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kuacha kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kwa heri.